بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال شيخ الإسلام Muhammad بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما jaa fi ruqa wat-tamaim, mlango uliokuja kuelezea kuhusu mambo ya ruqya na tamaim. Tamaim tulitaja jana kwamba ni yale jamu tamima, na ni vile ambavyo vafungwa kwenye mikono ya watoto ama shingo za watu, hizi ndio tamaim. Na al-musannif rahmatullahi alayhi amesema ma jaa fi ruqa wat tamaim, mlango uliokuja kuelezea kuhusu ruqya na tamaim. Hakubainisha ni shirki wala si shirki, kinyume na mlango uliotangulia alisema babu minashirki lubsul halqati wal khayt wa nahwihima, kuonesha kwa nini hakutaja kwamba ni shirki ama si katika shirki, kwa sababu ruqya ina tafsil. Kuna ruqya ambayo ni ya kishirikina na kuna ruqya ambayo ni ya kisheria. Ndio maana akaliacha wazi hili, kwa sababu kwenye ruqya kuna tafsil, kuna maelezo ni ruqya ipi isiyofaa na ni ruqya ipi inayofaa. Kisha tamaim atabainisha. Akaanza na hadith an Abi Bashir al-Ansari radhiyallahu anhu أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. Abi Bashir al-Ansari alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye baadhi ya safari zake. Fa arsala rasulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mjumbe aangalie kwenye ule msafara. Wako kwenye msafara watu na mangamia na vipando. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mjumbe aangalie ule msafara, akamwambia alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin au qiladatun illa quti'at. Akamtuma yule mjumbe, na hadithi kwenye Sahih Bukhari, akamwambia angalia kwenye huu msafara usibakishe chochote, usibakishe katika shingo ya ngamia yoyote qilada, chochote kilichovishwa shingoni, min watar, katika watar. Watar ni ule uzi wa aitwaje uta, ile ambayo yakiwa mshale, ule uzi ambao wavutwa ule, ile ndio inaitwa watar. Kwa sasa ile watar, ule uzi ilikuwa wakiutumia sana, wakisharusha nyuta, ukianza kama ushaanza kuchoka choka, wauchukua wamvisha ngamia kwamba yamkinga na ain na hasad. Hivi ndivyo walikuwa wakiitakidi Waarabu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia asibakishe chochote katika qilada za watar ama qilada yoyote illa quti'at. Hii ni shakku rawi au qilada, si maneno ya Mtume, ni shakku rawi. Je, alisema qiladatun min watar ama alisema qilada peke yake? Lakini almuhimu asibakishe yani chochote kilichozungushwa hapa shingoni isipokuwa akikate. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kukata. Na hii ni dalili kwamba mtu akiwa yuasafiri na mwenzake afaa awe na kumchunga mwenzake, akifanya muharrama mkataze, akichelewa kwenye kufanya wajibu muhimize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafiri na watu wake na hakuacha kwamba ni msafara twendeni twendeni. Hakuna kufuata na mtu mwenye itikadi mbovu na itikadi ambazo si sahihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma huu mjumbe afanye hivyo, akakate zile zote zilizofungwa kwenye shingo za wanyama kwa ajili ya kukinga ain ama hasad kama walivyokuwa wakiitakidi wao. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kisha akataja hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna ruqa wattamaima wattiwala shirkun. Inna ruqa, hakika ya mazunguo, na zunguo linalokusudiwa hapa ni zunguo ambalo si la kisheria. Zunguo linalokusudiwa hapa ni zunguo ambalo si la kisheria, kwa sababu tulisema ili zunguo liwe sahihi tulitaja sharti tatu za ruqya. Sharti ya kwanza ni iwe hakutakuwa na muharram, yani kwenye ile ruqya inayofanyika kuwe hakutakuwa na jambo la haramu, yani kama ikhtilat, mfano wanawake na wanaume, ama jambo lote la haramu ambalo limeharamishwa na sheria lisipatikane. Hiyo ni sharti ya kwanza ya ruqya. Sharti ya pili, an yakuna ma'luman, bimaana iwe kwa maneno ambayo yaeleweka, isiwe maneno yasiyoeleweka. Yani mtu akawafanya ruqya alafu kukawa na maneno hayaeleweki, waelewa peke yao, yani tamtama, inaitwa tamtama, akazungumza lakini haeleweki, hii ruqya hii haifai. Na pia haitakidi kwamba mwenye kuponya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ile Qur'an anayosomewa ni sababu tu, wala sio yenye kuponya. Mwenye kuponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ruqa, hizi ruqya, mazunguo ambayo si ya kisheria, mazunguo ambayo ndani yake kuna al-isti'anatu bil jinn, kutaka msaada kwa majini. Kuna watu wafanya nushra ambayo ni haram, nushra ya kutoa jini kwa kutumia jini. Hizi ndio mazunguo ambayo ni shirki, kutoa jini kwa kutumia jini. Yani mtu ana jini wake ambao sijui mtu wake wa kichwa, maana mtu yoyote ni dalili za ushirikina tu, hakuna cha watu. Kila mtu ana mtu, hakuna mtu ambaye hana mtu wa kichwa. Yani hakuna Muislamu isipokuwa ana nini? Ana qarini. Hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa ana qarini. Kila mtu ameumbwa na qarini wake, sheitani wake ndio yule anayekupotosha sengine. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, hata wewe? Akasema hata mimi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aanani alayhi fa aslam, isipokuwa mimi Allah amenisaidia yu qarini wangu, fa aslamu au fa aslama. Maulama wamekhtalifiana kwenye dhabt. Fa aslama, Allah amenisaidia jini wangu akaslimu. Ama fa aslamu ay aslamu min sharrihi, nasalimika na shari yake. Kwa hiyo kila mtu ana qarini, watu wasiambiane yule ana mtu wa kichwa, kila mtu anaye wake. Kwa hiyo usifanye watu ushirikina kudanganya watu na watu wa vichwa. Inna ruqa, haya mazunguo haya ya kuzungua kinyume na sheria, kutotumia Qur'an, kuisti'ana na majin, ama kuzungumza maneno yasiyoeleweka, ama kuchora matalasimu. Matalasimu, mtu yapewa dawa alafu ndani yake kuna mtalasimu, kuna masadi, mataa. Hizi zote ni ruqya, hizi mazunguo ambayo si ya kisheria, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni shirk. Inna ruqa, haya mazunguo haya, watamaim, na vinavyofungwa kwenye mikono na kwenye shingo za wanyama ama za watoto. Tukazungumzia jana kufunga yani alhalqa ama alkhuyut, kufunga vikamba kamba vyeusi hivi. Wana watoto, yani ni nadra kupata mtoto mdogo isipokuwa amefungwa hichi kinyuzi cheusi, wallahu almusta'an. Wafunga watoto vile, na wengine wafungwa vichuma vile, watu wazima. Zapata mtu amefikisha miaka 60 na 70 mpaka leo bado ana kichuma kwenye mkono wake, yuahitakidi kwamba kile ndo cha mkinga, ni dawa, kwambia ni dawa. Hizi zote tamaim mina shirki, ni katika ushirikina. Inna ruqa, haya mazunguo ambayo si ya kisheria, na tamaim, na hivi vinavyofungwa kwenye mikono, watiwala, na tiwala. Tiwala Ni vitu mtu yuavaa, ima mume akamvalia mkewe ama mke akamvalia mumewe. Tiwala ni aina fulani ya uchawi unaofanywa, yani kumfanya mume ampende mkewe ama mke ampende mumewe. Na haya yapo kwenye mujtama wetu, yani utapata kwa waganga mabuibui hayatoki, kila anaingia mume, mimi nataka mume wangu kadhaa, mume wangu awe anisikiza mimi, mume wangu ameoa mke wa pili, nataka muache anipende mimi peke yangu. Tiwala hizi wanawake wingi wametumbukia kwenye matatizo haya ya kufanya matiwala, tofauti na wanaume. Wapo pia wanaume wanaofanya mambo haya, lakini si wingi kama wanawake. Wakafanya matiwala kufanya waume zao wawapende. Hii ni shirk, hii ni katika shirk, kwa sababu si sababu ya kisheria wala si sababu ya kikadari ya mtu kufanywa nini, kupendwa. Ndio Sheikh Muhammad bin Said Ar-Raslan hafidhahu Allah Ta'ala aeleza kisa kizuri kwa mambo kama haya, wake kuwafanyia tiwala waume zao. Mmoja alienda kwa mganga, akaambiwa ni mganga mzuri huo, ukienda utafanikiwa. Kaenda kwa mganga, mimi nataka mume wangu awe yanipenda mimi, yani awe haoni ni mimi tu. Kaambia sawa, sijui kama utaweza masharti. Kampatia masharti, katika masharti si magumu, mengine yawezekana kuleta mbuzi, kuleta kadha, lakini sharti zito likawa hapa, ulete ndevu tatu za nyani, ndevu tatu za yonda. Hapa ndio pazito, nitatoa wapi ndevu za yonda? Tena si nyele za popote, ziwe hapa kidevuni, yani umfikie yonda umfuata kutandika kofi, sio? Akamwambia nenda tafuta, hiyo ndio dawa, hakuna sababu nyingine ambayo tuweza kufanya, lazima zipatikane hizo muhimu kwenye hii tiba yetu. Akatafuta moja katika sehemu za wanyama, akazungumza na ule mlinzi, mimi nataka kuwa kuja hapa ni wapatie vyakula hawa. Kajitahidi kuwapendezeshea wale mayonda. Sasa akaambia, akamuuliza ule mlinzi, mimi nataka mmoja nizoee, nitafanyaje? Ambaye kila ukija na chakula kila siku mpatie inaya yule mmoja, wamkaribisha, wampatia ndizi, wampatia vyakula kila siku kila siku, mwisho atafanya nini? Atakuzoea. Basi akawa asubuhi jioni, asubuhi jioni huko kwa mayonda kule kwa manyani na mandizi yake, ana bidii kabisa yotafuta ndevu tatu. Akachukua muda mpaka lile yonda limemzoea, lakini hakuwahi kufanikiwa kufanya nini? Kumtoa ndevu. Akaona hili sharti na muda amewekewa muda, akiangalia waisha na hajakamilisha. Akarudi kwa mganga wake, ambia ni sijaweza kufanikiwa mpaka sasa, ndio amenizoea, yanipenda yule nyani sahi, lakini sasa siwezi na muda waenda. Akaambia wewe ndio yonda sasa. Lau ingekuwa huyo mumeo wamhudumikia kama unamhudumikia hunyani, angekuwa shakupenda. Nenda zako kwa mumeo kamhudumikia, kama hiyo bidii yako kwa hili nyani mpaka likakupenda, mfanyie mumeo. Sasa angalia, kumbe waeza ukamhudumikia nyani mpaka akakufikia kukupenda na ni mnyama, kwa nini usimfanyie mumeo hivyo? Sasa subhanallah, kuonesha watu waweza kufikia kwenye ushirikina wakati zipo njia nyingine za kisheria za kufanya waume wawapende, lakini wao wataka shortcut, yani afanya tu yamekwisha. Wallahu almusta'an. Watiwala, hii ndio tiwala, yani kumfanya mume ampende mkewe ama mke ampende mumewe. Hizi zafanya na waganga na wengine wakajifanya, na wanaofanya hivi wingi wajifanya mwalimu, wingi wafana kanzu kabisa, ajifanya mwalimu, yani akaandikia watu hizi aya ama alafu akachanganya na mambo yake ya ushirikina ushirikina, kisha akapatiana Kufisidi ndoa wala si kutengeza ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ruqa watamaima watiwala shirkun, hii ni katika shirk. Wa an Abdullah ibn Ukaym marfu'an, hadithi ya Abdullah ibn Ukaym kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man ta'allaqa shay'an, na tulitaja mfano wake jana. Man ta'allaqa shay'an, yani mwenye kutegemea kitu na akafanya ndio mablagha ya ilmi yake na akashikamana na kile kitu, yani akafunga kitu kihirizi akakifunga, kisha akashikamana akaona kwamba kile ndicho kinachomsaidia, basi wukila ilaihi, Allah subhanahu wa ta'ala humwakilishia kile kitu. Bimaana Allah umetoka kwenye dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah kukuhifadhi, hauna hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitegemee hicho kihirizi chako na kiuzi chako kikusaidie. Na ndio maana watu hawa wa shirki hizi kuvaa matamaim na mahirizi hawaishi matatizo, wallahi hawaishi matatizo, kwa sababu ukila ile wamewakilishiwa vile vihirizi vyao. Lakini mtu mu'min afaa mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yule atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah yamtosheleza, wala hahitaji mwingine wa kumtosheleza zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika dua zake na dua ya Ibrahim wakati wa shida, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ibrahim alipotupwa motoni akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama ilivyokuja kwenye Sahih Bukhari hadithi Ibn Abbas, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walipoambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana, ambia watu wankusanyika waja kuwapiga, fazadahum imana, imani yao ikazidi haikupungua. Kisha wakasema nini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo ukiona umeingia kwenye shida na una matatizo, sema hasbunallah wa ni'mal wakil, lakini usitegemee vitu ambavyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, ay usnida wa fuwida ilayhi, ataegemezewa kile kitu. Na watu katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ama watu kwenye kutegemea visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu wa aina tatu. Kutegemea usikokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni aina tatu. Ya kwanza ni jambo ambalo yunafi tauhid min aslihi, inapingana na tauhidi moja kwa moja. Nao ni vipi? Ni an yata'allaqa bi shay'in la yumkinu an yakuna lahu ta'thir, mtu kutaallaq, kufungamana na kitu ambacho hakiwezi kuwa na athari kiuhakika. Mfano taalluq ubad alqubur biman fiha inda hulul almasaib, kama mtu kufungamana na watu waliozikwa anapopatikana na misiba na matatizo. Yani mtu akawa mfano mzazi wake alifariki, babake, na alikuwa akimpenda, akiwa na stress nyumbani, basi wakimbilia kaburini, eti yuenda mlilia babake kule, akataallaq moyo wake na yule babake na ashakufa, ama akataallaq na wali wake, kumepatikana shida, mtu akamkimbilia ule wali, ya fulan anqidhna, tuokoe, mimi nina shida, nisaidie. Hii la shaka kutaalluq huku ni shirkun akbar mukhrijun min almillah, hii ni shirki kubwa yamtoa mtu kwenye Uislamu. Pili, ma yunafi kamala tauhid. Taalluq ya pili haipunguzi tauhidi yote, haiondoshi tauhidi yote, lakini yapunguza ukamilifu wa tauhid. Na ni an yata'ammada au an ya'tamida ala sababin shar'iyyin sahihin ma'a al-ghaflati 'anil musabbib, yani ategemee sababu ya kisheria, yani lile jambo halina shida kiasli yake kulitegemea, jambo ambalo ni sawa, lakini aghafilike na yule mwenye kusababisha, yani aghafilike na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika Yani sampuli ya shirki, lakini haijafikia kwenye shirki kubwa. Na hapa ndio utapata sana kwenye hizi ruqya paka watu wamejisahau kwamba anayeponya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utasikia watu fulani, fulani akikusomea hapo hapo, yani moyo wake paka mwisho ukataallaq na yule mtu, akasahau kwamba mwenye kusababisha lile ponyo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukifikia hali hii hili yapunguza ukamilifu wa tauhid, lapunguza ukamilifu wa tauhid. Kwa hiyo mtu afaa ajue akisomewa ruqya kwamba huyu anayesoma ni sababu, lakini anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe pia unayesoma ruqya jua wewe si chochote, anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na ikhlas kwenye kumsomea. Tatu, an yata'allaqa bisababi ta'alluqan mujarradan likaunihi sababan faqat ma'a i'timadihi al-asli ala Allah, yani mtu akategemea sababu tu kwa kuwa ni sababu, lakini kiukweli yamtegemea nani? Allah. Mtu akawa mgonjwa akaenda hospitali, ni sababu tu kule kuponya, lakini anayeponya anayaqini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akasomewa ruqya, ajua huyu asoma tu, lakini mwenye kuponya na mwenye kutia tawfik ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ndio atakuwa yuko sawa na amepatia tauhid. Kwa ametegemea sababu, lakini akajua musabbib ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kisha akasema lakin idha kana almuallaqu min alquran farakhasa fihi ba'd as-salaf, ikiwa kile kilichofungwa ama kutundikwa ni katika Qur'an, baadhi ya wema wameruhusu hilo. Wa ba'dhum lam yurakhis fihi, na wengine hawakuliruhusu hilo, yani ukafunga kitu kwa kuwa ni maandishi ya Qur'an, kama yani mtu akatundika Ayatul Kursi ama mfano hiyo, kilichoandikwa kile ni katika Qur'an, hakijachanganywa na chochote, yani ametundika Qur'an, ima amevaa ama ametundika. Baadhi ya wema waliotangulia kwa kuwa ni Qur'an isichanganywe na chochote wakaruhusu, na wengine wakalikataza. Miongoni mwao waliokataza hilo ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud akalikataza hilo na ashabuhu wakalikataza hilo. Na usahihi ni kwamba haifai pia kutundika Qur'ani kwa ajili ya shifa, kwa sababu alistishfa bilQur'an warada ala sifatin muayyana. Tumefunzwa namna ya kujitibu na Qur'an ni kufanya vipi? Kuisoma, kwa sababu kuiweka ni haina athari yoyote ambayo ni dhahir. Kwa ni uisome ile Qur'an na ama umfanyie naf. Haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifunga watoto yani Qur'an ama aliwaaliq na yani vitu vilivyoandikwa Qur'an, haikufanywa hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akalikataza hilo na akalikemea, akaona si sawa, hata ikiwa kilichoandikwa ni Qur'an hakijachanganywa na chochote. Usahihi na usawa ni kwamba mtu hafai kujitundika wala kuvaa wala kuweka Qur'ani akafanya kwamba ndio za mkinga. La, Qur'ani isome ili ukukinge na sio kwamba kuitundika. Usahihi ni kwamba haifai. Kisha an-Nadhim au al-Musannif rahmatullahi alayhi akatafsiri maana ruqa, akasema waruqa hiya allati tusamma al-azaim. Ruqa ndio hizi zinazoitwa matambiko, yani Arab wanaita azaim ruqa. Wa khassa minha ad-dalilu ma khala min ash-shirki, na amehusisha dalili zile ambazo si katika ushirikina. Faqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-ain wal-huma, hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu kufanya ruqya ambao si katika ushirikina, ruqya zile ambazo ni sawa kufanya ikiwa mtu amepatikana na ain, amepigwa na jicho, hasad, ama huma, ama mtu ameumwa na kitu chenye sumu, kuumwa na nge, wajisomea ruqya, soma suratul Fatiha. Umeumwa na chochote ambacho chenye sumu, basi wajisomea ruqya, na tumetangulia huko nyuma kutaja la ruqyata illa min ain au huma. Kisha watiwala Akatafsiri tiwala asema hiya shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu almar'ata ila zawjiha warrajula ila imra'atihi. Atiwala asema ni kitu ambacho wanakitengeza kisha wakadai kwamba hichi kitu champendeza mwanamke kwa mumewe ama mume kwa mkewe. Hiyo ndio atiwala. Na kwenye tiwala kuna masala ya fungamana na haya kwa mbali, kuna taalluq ya mbali, kitu kinachoitwa ad-dubla. Ad-dubla ni pete za uposi, pete za uposi. Yani watu wana itikadi wakiposa wapeleka pete, yani kuna pete yanuliwa mtu akitaka kuoa, kisha akiposa kule kumposa mpaka amvishe pete. Eti mtu akionekana amvaa pete kidoleni aulizwa kwani ushaposa? Na wana itikadi asli ya hizi dubla, kuna itikadi inayoitakidiwa. Ndio maana yani yule mume aliovishwa ile pete akiivua, wana itikadi kwamba hampendi. Kwa hiyo kuna itikadi fulani inayofungamanishwa na nini? Na pete. Ni yale yale tiwala, yani kwamba kuvaa hii pete ndio kumpenda yule mke, ama mke kuvaa ile pete ndio kumpenda yule mume. Kwa ikiwa kuna itikadi hii kwamba kuvaa ndio kumpenda na kuivua ndio kutompenda, hii basi yafanana na nini? Na tiwala, yafanana na tiwala. Kwa watu wachunge, sio mambo ambayo hawaelewi. Na la ajabu eti Waislamu pia nao siku hizi wakiposana upeleka pete. Nasikia nishaposa, nishapeleka pete. Yani nishapeleka pete ndio maana nishaposa. Huna hata haya shekhe. Kuposa ni kupeleka pete. Ikiwa hana itikadi hii tutasema mimi si itikadi hivyo, tupeleka tu, basi ni itikadi za kinasara. Takuwa umejifananisha na manasara. Yani kwa njia zote mbili si sawa. Si katika mila zetu Waislamu kwamba kuposa kupelekana mapete, tena pete za ghali, israf. Fanya maisraf kwenye kuposa. Yani kuposa siku hizi ni kama harusi, yani maasi yaanza kabla hawajaoana. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo dubla pia ingia yafanana na hii tiwala. Dubla yafanana na tiwala. Kwa hiyo watu wafaa wajiepushe na mambo haya ambayo si katika mila zetu. Hizi ni mila za wasiokuwa sisi, ni mila wasiokuwa sisi. Hata kama mtu atakuwa haitakidi kwamba ni pete tu, ni pete, hakuna itikadi yoyote iliyofungamanishwa nayo, lakini asli ya hili jambo lina itikadi hiyo. Na hata kama wewe huitakidi, basi wajifananisha na manasara, wajifananisha na manasara. Kwa hiyo watu waache mambo haya ambayo si katika mila zetu. Na shurut kama tulivyotaja za jawazi ruqya, tumesema sharti tatu: asiitakidi kwamba ile ruqya yamnufaisha isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, isiwe ya khalifu sheria. Ya tatu, iwe mafhumatun ma'luma, iwe yafahamika. Kisha akamalizia katika hadith wa rawa Ahmadu an Ruwayfi' qal qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ruwayfi' asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, ya Ruwayfi', ewe Ruwayfi', la'alla alhayata satatulu bik, huenda umri wako ukawa mrefu, yani huenda mimi nikafa bado ukawa waishi. Basi ikiwa utakuwa umri wako ni mrefu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam la'alla, yani ni taraji, yani atarajia kwamba umri wako utakuwa mrefu, basi ukiishi muda mrefu usisahau hili. Fa akhbiri nasa, waambie watu, anna man aqada lihiyatahu, yule atakayezifunga ndevu zake. Kuzifunga ndevu, ilikuwa Waarabu wakifunga ndevu ima kuzifunga zote alafu kuzifunga kitu hapa, yani hii ilikuwa ni ishara kwamba huu ni mkubwa wa watu wake. Kwa hiyo akafanya jambo hili kwa kibri, manake ilikuwa ni kama kibri kujiona kwamba yeye ndio mkubwa, yafunga ndevu hapa. Na hii ni dalili kwamba Arab hata kwenye jahilia ilikuwa hawanyoi ndevu, yani ndevu ni katika pambo la mwanamume, ilikuwa hawanyoi ndevu. Man aqada lihiyatahu, mwenye kufunga ndevu zake kwa aina hiyo ya kibr, ama akazifunga Mara tatu, wengine wazifunga wazisonga mara tatu, kujifananisha na makhanithi, kujifananisha na watu waovu. Basi au taqallada watara, ama akavaa yeye nini watar. Tumesema watar ni ile ya mshale, ima akavaa yeye ama akamvisha mnyama wake. Au istanja biraji'i dabbatin, ama akanawa baada ya kumaliza haja zake kwa nini choo cha mnyama. Au azmin, ama mfupa. Basi mwenye kufanya haya yote mwambie fa inna Muhammadan, kwamba Mtume Muhammad bari'un minhu, yuko mbali na yeye. Kwa mwenye kufanya haya mwambie kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko mbali na yeye. Kwa hiyo ikaonesha waid shadid, na mahallu shahid aliyotaka musannif kuleta hii hadithi yote, au taqallada watara, ama akavaa watar, basi Muhammad yuko mbali naye. Kisha akaleta maneno ya Sa'id ibn Jubair, qala wa an Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu qala au rahimahullahu ta'ala qala man qata'a tamimatan min insan, yoyote atakayekata hivyo vijikamba ama hizi tamima wanavyofungwa watu, akaikatilia mbali, kana ka'adli raqaba, basi ajiri yake ni kama aliacha mtumwa huru. Lakini bali mwenye kufanya hivi ni zaidi aliyoacha mtumwa huru, kwa sababu mtumwa akiachwa huru amekuwa huru hapa kwenye dunia, lakini ukikata ile umemfanya huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umemsaidia, umemwacha huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukikata tamima kwa mtu kama uliomwacha huru na ushirikina. Kumwacha huru na ushirikina ni kumzuia kutoingia kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akasema hili na kuonesha la kukata tamima, kuwakata watoto hivi vidude ni bora zaidi hata kuliko la kuacha mtumwa huru, kwa sababu hili ni la ushirikina, ni hatari zaidi. Kisha akamalizia na kauli ya Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, akasema walahu an Ibrahima, yani Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai katika sighar at-tabi'in, na alikuwa ni katika ashabu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Qal, akasema kanu yakrahuna at-tamaima, ilikuwa wakichukia matamaim. Nani? Yani ashabu Abdullah ibn Mas'ud. Ilikuwa watu kanu hapa, yani sio masahaba, yani watu wafuasi wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa rahimahumullah. Yani ilikuwa wakichukia tamaim. Tamaim ilikuwa wakizichukia, kufunga funga mavitu, kullaha, zote, min alqur'ani wa ghairi alquran, sawa sawa itakuwa zimetengezwa kutokana na Qur'ani ama hazikutengezwa kutokana na Qur'ani, ilikuwa hawatofautishi, zote ilikuwa wakizichukia. Na karaha ya kwanza ikiwa si katika Qur'an, la shaka.